Tangu mashambulizi ya Hamas kusini mwa Israel yalipotokea Oktoba 7, wanasiasa na wataalamu wameonya kuhusu kutanuka kwa mzozo huo na kuliathiri eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Upi ni mwelekeo hatari zaidi na hasa ni akina nani watakuwa wahusika wakuu? Suleiman Mweru anatazama kwa kina katika ripoti ifuatayo.
Kitisho cha kusambaa vita kati ya Israel na Hamas ndio swala linalozungumziwa hivi sasa na vyombo vya habari vya kimataifa, na kutokea kwa shambulio baya kabisa la kombora dhidi ya hospitali moja mjini Gaza wiki iliyopita ni jambo lililozidisha kitisho hicho. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa kuhusu Mashariki ya Kati Tor Wennesland aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huko mjini New York wiki iliyopita kwamba kufuatia mikutano yake na mambo yanayoyapima katika uwanja wa mapambano, hatari ya kutanuka kwa vita hivyo ni kubwa. Lebanon, nchi ambayo ni jirani na Israel upande wa kaskazini, inaweka katika nafasi ya juu kabisa kama moja ya nchi unakohofiwa utasambaa mgogoro huu. Nchi hiyo ndio nyumbani kwa chama cha msimamo mkali wa madhehebu ya Shia cha Hezbollah na kundi lake la wanamgambo ambalo linaungwa mkono na Iran pamoja na Hamas. Hezbollah inalenga kuisambaratisha kabisa Israel na imeorodheshwa kama kundi la kigaidi na mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani na Ujerumani. Kijeshi, kundi hilo lina nguvu zaidi kuliko Hamas. Wataalamu wanakadiria kuwa lina hifadhi kubwa ya silaha ya takriban maroketi 100,000. Katika wiki za hivi karibuni, wanajeshi wa Israel waliwaua wapiganaji wake waliokuwa wamesonga mbele karibu na Israel katika makabiliano yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya mpakani. Hezbollah ambayo ni sehemu ya serikali ya Lebanon ilielezea hasira zake wakati hospitali moja ya Gaza ilipolengwa na makombora yaliyovurumishwa kutoka Israel, lakini hadi sasa hajatangaza hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya tukio hilo. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kundi hilo huenda likajipata ndani ya mzozo huu iwapo Israel itatanua operesheni yake katika ukanda wa Gaza na kuanza kudhibiti baadhi ya maeneo ya mji huo. Majibu yake yatakuwa makali, na Israel ikitaka kuonyesha nguvu zake kwa kulishambulia kundi hilo, huenda eneo zima la Mashariki ya Kati likayumbishwa. Hadi sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kuwa Iran ilihusika kuwasaidia wanamgambo wa Hamas kuishambulia Israel, wakati Hamas ikijulikana kuungwa mkono na Iran, awali imekuwa ikifanya maamuzi yake binafsi. Waziri wa masuala ya kigeni wa Iran Hussein Amir Abdollahian amesema kwamba huenda wakachukua hatua ya kujilinda dhidi ya Israel. Bado wataalamu wanadhani kwamba uwezo wa Iran kuendeleza vita vya chini kwa chini kwa kuwaunga mkono Hamas, Hezbollah na kundi la kigaidi la Palestina la Islamic Jihad. Awali Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa kimataifa katika ikulu ya Marekani, alisema haitowezekana kusema kwamba Iran haitojiunga na vita hivi vya Hamas na Israel, na hali hii ndiyo inayowakosesha usingizi wataalamu wanaosema Iran ikichukua hatua hiyo, basi kutakuwa na hatari pia kuingiza mataifa mengine katika mzozo huu kama Syria, Iraq na mshirika mkubwa wa Israel, Marekani. Taifa jingine ambalo huenda likaburuzwa katika vita hivi ni Misri inayopakana na Israel na Gaza. Misri imeathirika moja kwa moja na vita hivyo. Imekuwa na uhusiano wa kidiplomasia na maeneo yote mawili, Israel na Palestina, kwa miaka mingi. Taifa hilo sasa limekuwa kitovu cha siasa za kimataifa katika wiki za hivi karibuni. Ulaya nayo haiko salama, ina wasiwasi mkubwa wa kuingizwa katika vita hivyo. Wakati Uingereza na Marekani zikiwa zimeshatuma ndege zao za kivita Israel, mataifa ya Umoja wa Ulaya yanajizuia kuchukua hatua zozote za kijeshi.